Kitu humu ndani kinachokupa uhakika kwamba Mungu unapokwenda kwake ukaomba anasikia na kwamba anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na upenda huu wimbo wa mwisho unapoimbwa kwa Kiingereza. Mara nyingine Kiswahili hiki kinakuwa kigumu kutafsiri, lakini sikiliza, sitaimba, lakini usikie maneno haya. Anasema, "Oh, what a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear." Yaani lina uzito kuliko tunapoimba Kiswahili, si ndio? What a friend we have in Jesus. Ni rafiki ya namna gani tuliye naye katika Yesu Kristo, ambaye anasikia all our sins, ambaye anachukua dhambi zetu na madhaifu yetu. What a privilege to carry everything to God in prayer. Yaani ni bahati ya namna gani? Yaani ni bahati, yaani kama ni upendeleo wa namna gani tunapokwenda mbele za Mungu tukampelekea maombi yetu. Yaani it's a privilege. Yaani ni neema, ni kama nafasi ya ajabu sana iliyo juu sana ya wewe kuweza kwenda mbele za Mungu ukamwambia haja zako. Na ndivyo Mungu anavyotuona. Ametupa neema ya kuweza kumkaribia yeye. Lakini anasema, "Oh, what peace we often forfeit." Yaani anasema ni amani ya namna gani tunaikosa sisi? Au what needless pain we bear. Yaani tunajikuta tunapata shida tu, matatizo tu, kwa sababu hatuyapeleki mambo yetu na matatizo yetu mbele za Mungu. Kwa hiyo tunajihangaisha, tunahangaika, tunajisumbua kwa vitu vingi bila sababu. Ndio maana nasema what needless pain we bear. Yaani tunajitwika mizigo isiyokuwa na sababu, all because we do not carry everything to God in prayer. Kwa sababu humpi Mungu shida zako abebe badala ya wewe kuzibeba. Yaani hatutakiwi sisi tubebe vitu vyetu, natakiwa kikija kitu tumbebeshe Bwana. Ndio wimbo unatuambia naye anasema mimi niko tayari kubeba katika jina la Yesu. Tuamini kwamba Mungu ni mwaminifu, anabeba. Tunapoangalia neno la Mungu, kuna neno ambalo mimi nalipenda sana ambalo Mungu anatuahidi ya kwamba kwenye Zaburi ile, kuna Zaburi ile ya aidha ni 59 au ni 50 na ngapi pale, inasema Mungu wetu, nitaipata kidogo. Anasema Mungu anaitukuza ahadi yake, anaikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Yaani ukitafakari kwenye Zaburi, maana yake Mungu anatuambia kwamba kama niliwahi kusema kitu, ninakiangalia zaidi kuliko ninapoangalia jina langu. Kwa maana Mungu yuko tayari kuhakikisha kwamba alichokisema ni lazima atakitimiza. Sasa tunapoenda kusoma tunakuta ahadi ambazo zimewekwa kwenye Biblia nyingi kuhusu Mungu anavyosikia maombi. Jambo la kwanza tunaposoma Mathayo 7 na ule mstari wa 7 tunaufahamu vizuri. Mstari ule unasema, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Ukishuka pale kwenye mstari ule wa 8 anasema kila aombaye hupokea. Sio kwamba atapokea. Kila aombaye anafanya nini? Hupokea. Hiyo ni ahadi. Na hajasema watu wa namna fulani wakiomba. Anasema kila aombaye afanye nini? Hupokea. Ingawa kuna masharti ambayo tutakuta huko mbele ya safari. Kwa hiyo ni ahadi kwamba tukiomba tunapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba uamini na mimi niamini kwamba ninapokwenda mbele za Mungu nikapeleka haja zangu kwa mbele za Mungu, Mungu anapokea. Bwana asifiwe. 65 Isaya ule mstari wa 24 Anaenda mbele zaidi akitufundisha kwamba hata kabla hawajaomba nitajibu. Kabla hawajaomba. Maana yake inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anatujua pamoja na mahitaji yetu, kwamba hata pale ambapo tunakuwa tunawaza, Mungu ameshaona udhaifu wetu. Hata kabla mjaomba, Mungu anakuwa ameshafanya nini? Anakuwa ameshajibu. Lakini anasema na wakiwa katika kunena, nitafanya nini? Nitasikia. Yaani Mungu anasikia. Na mara nyingine hivi hakuna mtu amewahi kuwa anafikiria kitu akaona amejibiwa, si ndio? Kuna watu ambao umeshasikia kitu cha namna hiyo, unakaa unatafakari kitu, alafu katika kuwaza tu unakuta Mungu tayari amefanya nini? Lile jambo ameshalitenda. Mimi nishasikia, nishaona hicho kitu mara nyingi sana. Unakuta uko katika kufikiri au kuwaza, tayari unasema hivi Mungu ameshajibu tayari, mbona ameshafanya tayari? Mungu, watu wa Mungu, nataka niseme kwa ushuhuda kabisa kwamba hakika Mungu anasikia kuliko tunavyofikiri, anasikia. Na Mungu anajibu kuliko tunavyofikiri, anajibu. Lakini tuwe na uhakika kwamba tunapokwenda mbele za Mungu, Mungu anasikia na Mungu anajibu. Kuna ushuhuda wa watu ambao wako kwenye Biblia wanaothibitisha jambo hili. Zaburi ya 66 ule mstari wa 19 unasema, hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Ni shuhuda wa mtunga Zaburi hii. Hakika Mungu amefanya nini? Amesikia na amesikiliza sauti ya maombi yangu. Na utiwe moyo pia kwamba yuko mtu kwenye Zaburi hii, mwandishi huyu anayetuambia kwamba Mungu amesikia na amesikiliza sauti ya maombi yako. Na ukiangalia ule mstari, ukiendelea ule mstari wa 20 pale, anaendelea kusema kwamba na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Na asifiwe Mungu. Ni mtu anayetoa ushuhuda kwamba alikwenda mbele za Mungu akiwa katika hali ya kuhitaji. Kama sisi tunapokwenda mbele za Mungu leo, tuna hali ya kuhitaji. Anasema na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, anayasikiliza. Kama Mungu ameweza kumsikiliza mtunga Zaburi hii, hata na sisi Mungu atasikia pia. Tuwe na hakika kabisa na hakika pasipo mashaka kwamba Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 138 ule mstari wa pili, neno la Mungu linatupa tena uhakika, anasema nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako milele. Nilikuwa nataka kuambia 138 mstari wa pili, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mungu akiahidi anatenda, sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema nitakuponya, hakika Mungu anafanya nini? Anatuponya. Na mlango wa pili wa kile kitabu cha Wafalme, mlango wa 20 na mstari wa 5, Mungu anamjibu mfalme Hezekia. Ninyi mnajua mambo ya mfalme Hezekia alipopelekewa habari kwamba weka sawasawa nyumba yako, mambo ya nyumba yako, kwa maana hakika utakufa. Yeremia aligeukia ukutani akamlilia Mungu, Mungu akasikia, akampa tena rehema. Badala ya kufa akapewa miaka mingine 15 ya kuendelea mbele. Lakini Mungu anapomjibu Hezekia anasema, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, na kuyaona machozi yako. Kuna watu wanalia mchana na usiku. Ndugu, usije ukafikiri kwamba Mungu anasahau hayo machozi. Mungu haipotezi hata mchozi la mtakatifu wake hata siku moja. Anayabeba yale machozi na yuko tayari kukuhurumia kwa jinsi ambavyo unakwenda kuomba. Lakini anaposema nimesikia na nimeona machozi yako, ujue kwamba kuna hali ambayo huyu mtu amejinyenyekesha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 7 Mstari wa 14 anaposema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu dhambi yao na kuiacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni, nitafanya nini? Nitajibu maombi yao na nitaiponya nchi yao. Mungu anaponya na Mungu anasikia maombi. Na huyu mtu anapojinyenyekesha kwa maombi, akienda mbele za Mungu akiomba, Mungu analihesabu mpaka lile chozi ambalo umelitoa. Hakuna chozi ambalo Mungu alikumbuki, analihesabu. Na kwenye Ufunuo wa Yohana anaendelea kusema pia kwamba tunakumbuka, anasema maombi ya watakatifu yanahifadhiwa, yanakuwa kama ni harufu ya manukato mbele za Mungu. Mungu wakimwomba watakatifu anaheshimu maombi ya watakatifu kuliko tunavyofikiri, anaheshimu na anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwona tena mtu mmoja alikuwa anaitwa Manase kwenye Biblia. Tunaposoma ile Mambo ya Nyakati ile mlango wa pili mstari ule wa 30, Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa 33, tutaangalia ule mstari wa 12 mpaka 13. Manase, kama unasoma kuanzia ule mlango wa 12, 33 mstari ule wa kwanza, huyu Manase ni mtu alikuwa mfalme, lakini alipoanza kutawala alifanya mambo mabaya sana mbele za Mungu. Lakini tunaona pale katikati, baada ya alikuja akachukuliwa utumwani, alafu akawa amefungwa, na katika kifungo kile akamwomba Mungu na akafunguliwa, akarudi tena Yerusalemu, akaendelea kuwa ni mfalme. Kwa maana nataka kusema kwamba hata katika hali yoyote unayokuwa nayo, inawezekana kwamba ulitenda dhambi sana, inawezekana kwamba umemkataa Mungu, inawezekana kwamba kuna mahali ambapo wewe na Mungu hamjakaa sawa sawa. Mungu anasikia hata katika hapo unapokwenda kutubu mbele zake, na anakurejesha tena katika hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema Manase akamwomba, naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hali uliyo nayo, lakini neno la Mungu linamalizia kusema kwamba mara nyingine Mungu anapotufikisha mahali pagumu ni ili uweze kutambua kwamba yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye nguvu yako. Mara nyingine tunajikuta tunaingia katika hali mbaya, lakini anachokutendea Mungu sio ukate tamaa au ufike mahali useme mbona ni mimi tu vitu vinakuja. Kuna vitu ambavyo katika taabu, katika huzuni na katika shida, kuna kitu ambacho Mungu anataka kukusemesha, kuna kitu anataka kukufundisha, kuna kitu anataka kufundisha wengine, lakini pia kuna kitu ambacho Mungu anataka kukusaidia. Hata katika shida yote ambayo tunapitia, tuamini hakika kwamba Mungu katika shida, katika taabu, katika dhiki, kuna kitu Mungu anazungumza na maisha yetu. Na ni kwamba tunapotambua tukanyenyekea mbele za Mungu na kuomba, Mungu anasikia na pia anaturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa niseme hivi, kwa nini basi tumekuwa tukiomba lakini mara nyingine tunaona kwamba hatujajibiwa? Si ndio? Si tuko wengi. Mara nyingine unaanza kuona kwamba Mungu hajibu, amenyamaza kimya. Mara nyingine Mungu amekaa hajibu au hafanyi ile kama ulivyotaka wewe, Mungu anafanya kwa namna nyingine. Lakini kuna mambo ambayo tunayaona kwenye Biblia. Katika Yohana ule mlango wa 13 tunaona Yesu akitoa masharti ya sisi kuweza kupata ukombozi. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, fanyeni, ombeni lolote mtakalo. Sio ombeni lolote mtakalo. Mtafanya nini? Mtatendewa. Mtatendewa. Kwa hiyo kuna kama sharti ambako kako pale kwamba sio kwamba Mungu hajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Lakini kitu cha kwanza Mungu anataka kaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukikaa ndani yangu na mimi nikaa ndani yenu, lolote mtakaloomba mimi nitafanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukaa ndani ya Yesu. Jambo la kwanza.
Jambo la pili, imani. Jambo la pili ni nini wapendwa? Imani. Marko ule mlango wa 11 mstari ule wa 24, nimechukua pale B pale chini. Anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa kuna mahali pengine tunaomba kwa mashaka. Inawezekana tuko ndani ya Yesu, lakini mara nyingine nasema hili nalo Mungu anaweza kufanya kweli? Inawezekana haiwezi kufanyika tukiwa na mashaka, na tunaambiwa kwamba tukiwa na imani pasipo mashaka, katika ule mlango huo wa 11 wa Marko anasema unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na ukatii. Kwa hiyo ina maana kwamba hebu fikiria jambo hili. Kama unaweza kufikia kiasi cha kuomba na ukaweza kuamuru mlima uhame ukatupe baharini na ukatii, ni kiasi gani kwamba tuna nguvu katika kuomba? Tuna nguvu ya kutisha sana katika kuomba. Mlima kibibilia actually sio mlima wa Meru. Mlima ni kitu chochote kiliko kigumu ambacho unakiona kwamba hakiwezekani. Kwa maana nyingine Mungu anasema, kwani kuna jambo gani gumu ambalo siliwezi? Hakuna jambo lolote ambalo liko gumu ambalo hawezi kulifanya. Ina maana kwamba ukiwa pamoja na mimi, ukiwa sambamba na mimi, ukiniomba, hakuna tatizo lolote linaweza kukushinda kwamba halitawezekana. Mambo yote yanawezekana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu pia hakuna majibu kama tunavyotegemea sisi, kama tunavyotaka, si ndio? Anasema mara nyingine mnaomba vibaya, hampokei, kwa sababu mnaomba nini? Mnaomba vibaya, mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu. Leo tutapata kwenye Yakobo ile 4, mlango ule wa 4. Mara nyingine anasema mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu ninyi wenyewe. Mle mstari wa 13, mnaomba lakini hampati, hampokei, kwa maana tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Mara nyingine inawezekana tusijue kwamba tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu kwa namna gani. Ni sasa kwa sababu hatuombi sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usipoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na watu wengi sana wanataka kuomba vitu ambavyo Mungu anapokutizama uwezo wako, anapokutizama utayari wako. Kwa mfano, kama unataka unaomba upewe gari, Mungu anajua gari huwezi kuona mafuta kuweka petroli, atakupa gari la nini? Akinyamaza, umshukuru Mungu. Na kwa Mungu kama uko sawa sana Mungu asipokupa kama unavyoomba, usije kafikiri kwamba hajajibu. Mungu amejibu. Mungu ana mambo mawili, anaweza kukupa kama unavyoomba, anaweza asikupe kama unavyoomba, anaweza akanyamaza, lakini bado napo amejibu. Kwa maana akinyamaza ni kwamba kuna kitu unafanyia kazi, lakini akikujibu sasa na maombi yako, Mungu ameisikia maombi yako, ametenda. Lakini sio kwamba hajasikia ya wale wengine, lakini umemiomba sawasawa na nini? Na neno la Mungu. Na ndipo pale tunapokuta pale ambapo neno la Mungu linatuambia kwamba na Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya nini? Kuomba. Ili pale ambapo tunapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu ile anayekuwa ndani yetu anatuwezesha tuweze kufanya nini? Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hajatuacha watupu kabisa. Mungu ametupa kila nyenzo. Ametupa kila nyenzo kwamba hata tunaposhindwa Roho Mtakatifu anatuombea. Yesu amekaa upande wa kuume wa Baba, anatuombea. Kwa hiyo Wakristo tunaomwamini Yesu ni kwamba tuna neema ya ajabu ambayo mara nyingine labda kwa sababu ya kukosa imani tunashindwa kuamini kwamba Mungu anafanya, lakini nataka nikuhakikishie kwamba hakika Mungu anasikia maombi na kwamba Mungu anatenda. Mahali pengine tunaomba lakini hatupokei, lakini ukikuta kusudi lake ni kwa sababu inawezekana shetani kazuia. Danieli ule mlango wa 10 ule mstari wa 13, shetani anazuia. Danieli aliomba muda mrefu, siku 21 ndio anapata majibu, kwa sababu alipopewa majibu, na neno la Mungu linaanza vizuri, linasema tangu siku ile ulipojipa ufahamu ukaomba, majibu yako yalikuja siku ile ile, lakini shetani alifanya nini? Alinizuia nisiweze kuleta majibu.
Kwa maana nyingine tunakata tamaa kwenye maombi haraka. Inawezekana unaomba siku moja, siku ya pili, ukitegemea Mungu anakujibu siku hiyo hiyo. Lakini anasema endelea kuomba, ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Na sumbueni kama unavyomsumbua. Unakumbuka ule mfano yule kadhi dhalimu, kwamba yule mama aliendelea kumwambia baba, nipe haki yangu. Anatoka, nipe haki yangu. Anatoka anasema nipe haki yangu. Anaendelea nipe haki yangu. Akasema kwa ajili ya kuendelea kuomba kwa huyu mtu na kunibugudhi kila siku, haki yake nitafanya nini? Nitampa, japo kwamba simwamini Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunahitaji tunapokwenda kuomba, sio kwamba Mungu asikii, lakini mara nyingine anaweza kachelewa kwa sababu anataka kuipima imani yetu pia. Unajua, anapokupa muda kuomba, anapochelewesha kuomba, inawezekana kuna kipimo anataka akupeleke. Ukifika pale Mungu aweze kujibu. Na anapochelewa usije kafikiri kwamba hasikii. Mungu tayari afanya nini? Amesikia. Lakini ng'ang'ana kwenda kuomba. Lakini pia mara nyingine tukishindwa, ujiulize, hivi kwa nini nimeomba amekaa kimya Mungu? Yumkini kwamba kuna kadhambi kameingia hapo, labda maombi yangu hayako sawa sawa na anapotaka Mungu. Ndicho kinachoweza kumzuia Mungu tu. Lakini kama sio hivyo, Mungu atakupa. Mungu atatupa. Kama na unapokwenda kujicheki unasema hivi maombi haya ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ndicho Mungu alichokikusudia. Kama sivyo, badilisha maombi, uombe kitu kingine au uombe tofauti na kile unachokiombea, lakini si kwa sababu Mungu hajaomba. Lakini pia hata Mungu anapokaa, kuna mahali pengine Mungu anakawia tu kujibu, kwa sababu anangojea muda anafikiri ni mwafaka kwako kwa kujibiwa ombi kama lile. Inawezekana hujajiandaa, inawezekana una tamaa tu, inawezekana unataka kuomba kwa ajili ya manufaa yako, hayaoni manufaa yale kwenye kile ambacho anataka kukifanyia kazi. Mungu hatazuia maombi, Mungu hatajibu maombi. Lakini tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, hakika una uhakika kwamba Mungu anajibu. Na siku ya leo nimefikiri kwa ajili ya muda, na tunataka kutumia muda mrefu sana katika maombi, tuingie katika tunapokwenda kuomba. Na kama kuna mtu mwenye kitu chochote ambacho ameomba muda mrefu hajamsikia Mungu akimjibu, tafakari kutokana na hayo mambo manne ambayo nimekuambia. Kitu cha kwanza, kama uko ndani ya Yesu, Mungu anajibu. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba uko ndani ya nini? Ya Yesu. Cha pili, uwe na imani. Imani ni kinyume na mashaka. Imani inaondoa mashaka, si ndio? Uhakika kwamba kama niko ndani ya Yesu na nimekwenda nikamwomba Mungu kitu, Mungu hakika atajibu. Uwe na hakika kabisa Mungu atajibu. Mwambie Mungu, hili nimekuomba, naomba unijibu. Na ndicho walichofanya wengi wakina Hezekia na wengine waliojibiwa. Walikaa muda mrefu wanaomba na Mungu anasikia. Lakini cha tatu, hivi kuna kitu kinachoweza kuzuia Mungu asisikie maombi yako. Inawezekana. Na tunapofika hapo tunamwambia Mungu samehe, tubu, ungama dhambi, mwambie Mungu asamehe, Mungu aweze kusikia. Lakini kingine pia kuna kizuizi ambacho kinakuwepo. Shetani anapinga maombi ya watu, na ni kweli ni vizuri kuzivaa silaha za Mungu, na ni vizuri pia kuweza kusimama na kuweza kuzikemea kila nguvu na kila roho ambayo inazuia maombi yetu yasiweze kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Napofikia hapa, nilitaka tuende kwenye kipindi chetu cha maombi kwa ajili ya siku ya leo. Na leo tumepewa orodha kubwa sana kwa ajili ya kuomba, na muda naona unakimbia sana, lakini tuna maombi mengi kiasi. Nitayasoma alafu tutakwenda kuangalia utaratibu wa jinsi ambavyo tunaweza kwenda kuyaombea. Ombi la kwanza linahusu kanisa.
Tuombe ili kanisa lisimame katika kusudi la Mungu na liwe ni macho na masikio rohoni yanayosikia na yale Mungu anayetaka tuone na kusikia, likiongozwa na Roho Mtakatifu kutambua majira na nyakati tulizoko. Hapa kwenye kanisa tunapokwenda kuomba, wapendwa, ni kweli tumeanza kuona vitu vingi ambavyo vinafanyika sasa hivi huku duniani. Naomba tuombe kwa mzigo sana mahali pale. Jambo la kwanza, mnaona matukio ambayo yanatokea huku duniani, vita vya Israeli, vita vya Ukraine, kila mahali matetemeko na mambo mengine. Of course kuna kitu Mungu anazungumza na kanisa. Kanisa linatakiwa litambue majira na liweze kufika kwenye nafasi yake iweze kuomba. Ya pili ni kanisa lifundishe injili ya kweli, liweze kutambua watumishi wa uongo, huduma zilizoko ndani ya kanisa. Bwana azifunulie utukufu wake ili wanapohudumu huo utukufu wa Bwana udhihirike kwa watu wake. Injili, ingawa tunasema tunaishi kwenye nyakati za mwisho, lakini bado kanisa linatakiwa likae kimya. Linatakiwa lifanye kitu lionyeshe kwamba mafundisho haya ni potofu. Hakuna watu waliosimama kusema mafundisho haya ni potofu. Tunazungumza wawili au watatu, lakini kuna kitu kimeanzishwa kule Mwanza, kanda ya nafikiri Askofu Bagonza pamoja na kanisa la Katoliki, nafikiri wameanzisha chuo. Sijui kama umeona hicho kitu, wameanzisha chuo cha kusahihisha mafundisho mabaya. Nafikiri kama hivyo. Likifanikiwa tutamshukuru Mungu, lakini angalau kuna kitu kinaendelea kule kanda ya Ziwa. Lakini kwa kweli kwa mafundisho haya na makanisa yanavyoendelea kufanya, hatujaungana kama kanisa tukasimama likatoka tamko kwamba hayo sio mafundisho ya Kikristo. Hayo sio mafundisho ya Kikristo, ni mapotosho. Na kanisa limedharauliwa kwa kiasi kikubwa sana. Imefika mpaka mahali sasa watumishi wanaanza kutupiana maneno. Askofu anasimama, huyu askofu mwingine kule anasimama. Watu wanatuona kama vichekesho. Wakati tunajumba hapa katikati na sisi wenyewe tunapigana, wenzetu huko wanaweka mikakati ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo naomba hebu tuombe Mungu afufue roho ya maombi katika kanisa. Jambo la pili, sijui kama tungeomba kila baada ya kitu kimoja tuombe kingine au tuende kwanza mfahamu kitu ninachoombea. Jambo la pili, tuombe hali ya wana fellowship. Kwa kweli jambo la kwanza kuna swala la kiuchumi. Wana fellowship wawe na uchumi mzuri. Kiafya, wawe na afya, wawe na utayari wa kufanya kazi ya Mungu na kuhimizana na kutia moyo na kupendana. Ile ni mapungufu ambayo tunaonekana kwa kweli ndani yetu. Tumwombe Mungu atupe, afufue roho mpya ya kupendana na kuhudumia katika fellowship yetu. Linalofuatana na hilo ni convention ya Songwe, tumeshaisikia vizuri. Tuombe usafiri mzuri, fedha zipatikane, naamini Mungu atafanya. Vyombo, waimbaji, na kama mnavyojua mambo ya semina, hali ya hewa pia kule Songwe nafikiri kutakuwa baridi. Sijui kama tuna update ya kule Songwe. Mheshimiwa, ni baridi sasa au sio baridi? Ni baridi, na kule kinateremka baridi ni mbaya. Kwa hiyo nafikiri wanaokwenda wajiandae kuvaa vizuri. Lakini kuna eneo la tatu ambalo tutaliombea ni nchi pamoja na taifa letu. Taifa lifundishwe na Bwana, liseme kweli na liishi katika kweli bila kuyumbishwa. Hapa amesema ni mataifa mengine, lakini pia na vitu vingine au vyombo vingine. Kwa kweli tuombe kwa ajili ya kanisa. Na compromise kwenye vitu vingi. Kanisa linatakiwa likemee serikali, lakini sidhani kama tuna ujasiri huo. Ni kitu cha aibu kidogo kama tunakemewa na sisi. Sasa mta ujasiri gani huko wa kukemea serikali na taasisi nyingine? Hebu tuombe, hiki kitu kinaumiza sana. Tuombe Mungu kwa kweli aweke roho ya maombi kwenye kanisa, afufue makanisa haya yaweze kusimama, na Mungu aweze kusimamisha watu ambao wanaweza kusimama na kuambia serikali wasifanye hivyo, au watu wengine wasifanye hivyo kama kuna maovu au kuna kitu chochote. Anasema Kufundisha Watanzania jinsi ya kuleta mafanikio katika mipango yote wanayopanga. Watendakazi wote wa Bwana wafundishwe njia ya kutumikia Watanzania bila kubagua au kujali tabaka zao. Nafikiri watu ambao mko hapa mnaona kuna mambo ukiyatizama kwa undani undani yanakupa mashaka. Sisi.